Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, wadau wa maendeleo wanakutana hapa kuona namna ya kuwafikia wanawake na wasichana ili kukuza ushiriki wao katika fani ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati na kuleta tija katika Tanzania ya viwanda.
Tutajitoa zaidi kuweza kutoa elimu kwenu, muweze kushare ujuzi na maarifa tulionayo, kuweza kuona ni mbinu gani tunaweza tukazitumia kuweza kuandaa hawa vijana wa kike waweze kupenda hizi fani na wasiwe na hofu ya kuona kwamba hizi fani ni ngumu kama ambavyo inavyochukulika au ilivyozoeleka.
Tunashukuru sana juhudi za Mheshimiwa Rais ambapo anazidi kuendeleza masuala mazima ya sayansi kwa wanawake. Lakini kama sisi pia UDEFO tunashughulika na kutetea haki za binadamu. Tunaamini kabisa usawa katika sayansi ni kitu muhimu na wanawake wana nafasi kubwa na wanaweza wakaleta maendeleo ambayo ni maendeleo chanya kwa kupitia sayansi.
Tutaongea pia na walimu na wazazi kwa ujumuisho wao kuweza kuona kipi kifanyike kwenye swala hili la sayansi, kwa sababu sisi ndio ni msingi mkubwa wa mtoto wa kike kwenda huko kwenye hayo masomo.
Somo la hisabati ambalo ni kiungo cha masomo ya sayansi linaloelezwa kuwasumbua wanafunzi wengi hususan wa kike, kama anavyofafanua Mwalimu Jamila Mkomwa ambaye ni mwalimu wa hisabati katika chuo cha usafirishaji NIT.
Wanawake wengi hawapendi kuparticipate sana kwenye hilo somo, na ni kutokana na ile dhana kwamba jamii inaona kwamba kuna masomo sijui ya sayansi, hisabati yanaonekana kama ni masomo ya wanaume zaidi. Kwa hiyo katika sayansi zote ni lazima ujue hesabu, ndo msingi mkuu utakao kuwezesha wewe kufanya hizo sayansi nyingine.
Katika kampeni hii, suala la ubunifu kupitia sayansi na teknolojia nalo halikuacha nyuma.
Kuna mbinu ambazo tunazitumia hasa kwa watoto wadogo ambayo inaitwa Abacus Mental Mathematics. Hii inamsaidia mtoto kuwa na kutengeneza ule uwezo wa kuweza kulipenda somo la hesabu, lakini pia kuweza kulifanya vizuri.
Angalie upya swala hili katika ufaulu, namna gani ya kuweza kuwasaidia wale ambao hata kama wameona matokeo ya kidato cha pili yamewarudisha nyuma katika masomo ya sayansi, kutafuta namna ya kuweza kuwasaidia ili waweze kusonga mbele, hatimaye waweze kufikia malengo yao.
Initiative katika kampeni hii ni kukuza vipaji kwenye elimu na ubunifu.
Wanafunzi wa elimu ya juu ambao wamepiga hatua katika masomo ya sayansi wakawa na neno.
Mimi nashauri tu kwamba mashirika ambayo yanahusika na kusambaza elimu kwa wasichana ambao inatakiwa watumie sayansi na teknolojia wajitahidi kufika vijijini, isiishie huku huku.
Ukimwelimisha mwanamke ni jamii nzima imeelimika, hata upande wa mazingira pia tutakuwa tumesaidia.
Kampeni hii ya miaka 5 kauli mbiu yake ni sayansi inawezekana kwa kila mtu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.